Tumenawa mikono, tuko tayari kula, tuna haki ya kwenda mezani. Nimwalike mwalimu wa siku ya leo atupe neno la Mungu. Mko tayari kulisikiliza? Mwambie jirani yako usinisumbue, nataka kula. Alafu mwambie asisinzie. Kiona mtu amesinzia, umpige ngumi nzuri kabisa. Hakikisha umempiga ngumi ameamka. Kwa hiyo naomba tumwalike mwalimu asimame hapa atupelekee neno la Mungu. Karibu sana.
Kristo, Kristo tumaini letu, Kristo tumaini letu. Hebu mwambie jirani yako, mwambie tumaini letu Kristo. Shike na mkono, mwambie tumaini letu Kristo. Mtikise tena, mwambie tumaini letu Kristo. Mgeukie na mwingine, mwambie kwa sauti kubwa, tumaini letu Kristo. Piga na kelele, mwambie tumaini letu Kristo. Tumshangilie Kristo wetu kwa sababu ndiye tumaini letu. Piga makofi mengi sana, ndiye tumaini letu. Piga na ushangilie kabisa. Amina. Kwa ratiba kila kitu kitaweza kwenda vizuri. Tuko hapa Kilimahewa. Sema Kilimahewa. Wazungu ama watu walikuwa na utaalamu gani wa kueleza kitu tutapata kujua maana yake baadaye. Lakini basi tunataka tuweze kushirikishana kwamba tuko hapa siku ngapi Peter? Tuko siku 10 hapa. Mwambie jirani yako siku 10. Mwambie jirani yako, mwambie tuko siku 10 hapa. Mtikise, mwambie siku 10 hapa. Mwambie hakuna kuondoka hapa mpaka kijulikane hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Tumshangilie Yesu wetu, anatuweka siku 10 hapa. Wangapi wanafurahi kuwa hapa siku 10? Na hii ndio kitu ambacho tunataka tuweze kuwepo mahali hapa. Kipindi hiki cha Kwaresma, kanisa linatuhamasisha kufanya vitu mbalimbali, lakini kati ya vitu vya kufanya mojawapo ni kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu. Muda katika kipindi hiki cha Kwaresma kusikia neno la Mungu. Hili ni jambo la msingi sana. Unapoweza kupanga utaratibu wako kipindi hiki cha Kwaresma kisipite bure. Ninajua kuna mafundisho mbalimbali ambayo kanisa linatoa na vitu vingine, lakini kipindi kizuri cha kusikia neno la Mungu. Mwaka umekuwa mwaka wa baraka Kilimahewa kwa kipindi hiki cha Kwaresma, kwamba kuna mahubiri hapa ya neno la Mungu siku 10. Kwa hiyo ni baraka ya pekee sana na ni faraja ya pekee sana, na Mungu anaenda kutenda kitu kikubwa katika Kwaresma hii. Itakuwa tofauti na Kwaresma zingine zote katika maisha yako. Itakuwa Kwaresma ya pekee katika maisha yako. Pasaka itakuwa nzuri katika maisha yako. Utafurahia na kushangilia kwa jina la Yesu. Amina. Kwa maana Mungu atasema na wewe mambo makubwa sana. Mungu atashughulika na wewe mambo makubwa. Mungu atakupatia uponyaji na baraka mbalimbali ambazo hujaweza kufikiri. Ndicho Mungu atakachoweza kufanya katika hiyo. Kwa hiyo kwa dakika ambazo tuko nazo kwa siku ya leo, kwa sababu tuna mambo mengi, tutakuwa na njia ya msalaba, tutakuwa na ibada ya misa na mambo mengine, lakini basi tutakuwa na kipindi kipya cha kusikiliza neno la Mungu. Nataka tuweze kushirikishana somo linaloongelea nguvu ya upendo wa Mungu. Wale wanaoweza kuandika kesho, ni vizuri kuja na daftari yako na kalamu yako ukaandika vizuri, ukapata kumbukumbu ya masomo, itakuwa vizuri. Lakini leo basi si shida ukasikiliza kwa makini sana nguvu ya upendo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Hili ndilo somo tutaenda kushirikishana nalo jioni ya leo, nguvu ya upendo wa Mungu ndani ya mwanadamu. Yaani ndani ya mwanadamu kuna upendo mkubwa sana wa Mungu, na kuna kitu kikubwa Mungu anaweka ndani mwa mwanadamu. Shida yetu sisi hatujajua kwamba kuna nguvu ya upendo ambao Mungu anaweka ndani mwetu. Na ndio maana tangu mwanzo wa uumbaji Mungu aliachilia upendo wake toka anamuumba mwanadamu. Aliachilia upendo wake wakati huo, tangu anamfinyanga mwanadamu.
Mungu akasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Hii tunasoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 27. Tendo hili Mungu analifanya liweze kuwa tofauti katika uumbaji wa viumbe vingine vyote. Mungu anafanya tofauti katika uumbaji wake na watu wengine wote, katika mazingira ya aina mengine yote anapotengeneza na ama anapokuwa na mpango wa kumuumba mwanadamu. Hebu naomba usome kwa utaratibu tusikie.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Mungu akasema,
Mungu akasema. Hebu tuseme wote, moja mbili tatu. Mungu akasema. Kama umesikiliza sema kwa sauti. Mungu akasema. Nani amesema? Sema kwa sauti, nani amesema?
Mungu, Mungu,
Wala si binadamu. Wakati huu binadamu alikuwa bado. Mungu akasema.
na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Akasema nini? Turudie tena. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapa wala si kwa mfano wa nyani. Mnaelewa nyani? Mnaelewa nyani? Mnaelewa? Wale wadogo mnawaita nini?
Ngedere,
Ngedere. Mnawafahamu ngedere?
ndiyo.
Ehe, kuna wale weusi kabisa wanaitwa nini?
Sokwe,
Sokwe, kima.
kima.
Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, wala si mfano wa nyani, wala si mfano wa ngedere, wala si mfano wa kima, wala si mfano wa kiumbe kingine chochote, kwa sababu viumbe vingine vyote alishaviumba wakati huo. Akasema sasa si mpango wa kumuumba binadamu kwa mfano wa kitu kingine. Akasema na tumfanye huyu kwa mfano wa sura yetu. Kwa sura unaiangalia ya mtu ni mfano wa sura ya Mungu. Kama una macho kuangalia sura ya mtu, angalia uso wake. Mgeuke tu ambaye kumbe sura ya Mungu. Unaogopa kuangalia sura ya mtu? Unaogopa kuangalia sura za watu? Kwa hiyo hii ni sura ya Mungu, na ndio maana Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wa sura yetu, wala si sura ya nyani, wala si mnyama mwingine yote. Na ndio maana tofauti ya binadamu na mnyama, mnyama hata ukiwa na mbwa nyumbani, mpe pilau na supu, wala hawezi kutabasamu. Kama ushawahi kuona mbwa, umeshawahi kuona mbwa, sivyo? Mpe hapa chakula cha kutosha, akifurahi atatikisa mkia tu nyuma. Si mnanisikia? Mnanielewa vizuri? Yaani akifurahi hana tabasamu, anafanya anatikisa mkia kwamba anafurahi kwa chakula kitamu. Lakini binadamu ana mwenye sura na mfano wa Mungu ana uwezo wa kutabasamu na kufurahi. Kama mimi muongo, geuka kwa jirani yako muangalie, alafu uangalie anapotabasamu. Mwambie tabasamu wewe. Mwambie tabasamu.
Tabasamu wewe,
Tikisi, mwambie tabasamu wewe.
tabasamu wewe.
Unaona mnavyofanana? Hata sura zenu zinafanana, tabasamu zenu zinafanana. Kila mmoja ananyanyua meno nje. Wasiokuwa na meno
Anayo yamepungua machache, anayo meno.
amepungua hapa kama 10 hivi. Utatabasamu kwa ubunifu hata kama huna meno. Kidevu kinacheza namna hii. Huyu ndio Mungu. Sema huyu ndio Mungu. Uwe na meno usiwe na meno, uone sura na mfano wa nani eti? Wa Mungu. Utatabasamu Kwa hiyo upendo wa Mungu ni mkubwa sana, upendo wake unatisha, na hakutaka huyu mtu ambaye amemuumba kwa mfano wake ambaye amemuumba aweze kukaa peke yake. Hakuhitaji aweze kukaa peke yake, awe na maisha ya usumbufu. Hebu soma ile kitabu cha Mwanzo pia sura hii ya pili mstari wa 18. Alipomuumba huyu mwanadamu wa kwanza hakuhitaji akae peke yake. Sura ya pili mstari wa 8, mstari wa 18.
Sura ya pili mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi wa kufanana naye.
Bwana Mungu akasema. Nani aliyosema?
Bwana Mungu.
Mwenye masikio kama ya kwangu, nani amesema eti?
Bwana Mungu
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu akae peke yake. Ona upendo wa Mungu, Mungu anavyompenda huyu mtu kwamba si vema akae peke yake. Akikaa peke yake hatafurahi, akikaa peke yake hatapata amani, atakaa peke yake mambo hayatakwenda sawa sawa. Akasema si vema huyu mtu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi, nitamfanyia mtu wa kufanana naye. Nyumbani ukikaa peke yako unahisi shida, unahisi usumbufu, unakosa amani. Ukiachwa kwenye nyumba hivi peke yako tu, huwezi kusikia faraja, utakuwa na hofu na wasiwasi kubwa. Mungu alipomuumba huyu mwanaume akaona si vema abaki yeye mwenyewe peke yake, atakuwa anazurura bila utaratibu. Kwa upendo mkubwa anasema sasa tunatengeneza tena mtu mwingine. Hebu endelea kusoma kidogo.
akamfanyizia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje kila kiumbe hai. Jina alilokiita Adamu ilikuwa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani
Akawapa majina wote. Endelea.
na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Hakuona yoyote wa kuweza kufaa, hakuona yoyote angeweza kufurahi naye. Na Mungu aliona, Mungu alifikiri kitu hicho, akaona si vema huyu mwanadamu akaishi katika hali hiyo, na ndipo alipoweza kumtengenezea ama kumuumba huyu mwingine. Kwa hiyo wakawa wawili ili waweze kufurahia maisha. Huu ndio mpango ambao Mungu anautengeneza watu waweze kuishi katika utaratibu sawa sawa na mfano wake. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hakuhitaji kwamba huyu mtu aweze kuishi katika mateso. Upendo wake ni wa ajabu sana. Hakuhitaji aweze kuona kwamba kuishi katika mateso ni maiki. Hakuhitaji kuona kwamba wasumbuke kwa chochote wala kwa lolote. Tumemaliza sasa kwamba huyu Mungu mwenye upendo mkubwa akamuumba mwanadamu, akamuumba na wa pili. Hakuhitaji kuacha hivyo hivyo tu, hakuhitaji waishi katika usumbufu, hakuhitaji waishi katika mateso kama ilivyokuwa kwa viumbe vingine. Baada ya kuumbwa wakaachwa waende huko, baada ya kuumbwa wakaachwa waelekee huko. Tukisoma katika kitabu hicho cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 29, wa 29 mpaka 31, utaona Mungu upendo wake ni wa ajabu sana, akaamua afanye kitu. Hebu soma.
Sura ya kwanza mstari wa 29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mti utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu.
Endelea.
Vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na cha kila ndege wa angani.
Akawatengenezea chakula Sema chakula. Kama unanisikia sema kwa sauti kubwa, chakula. Sema aliwatengenezea chakula. Hakuwahitaji waache vitu hivyo. Ni upendo wa ajabu sana. Amewaumba, sasa anawatengenezea chakula kizuri cha pekee. Anawatengenezea chakula, anasema hiki ndicho kitakuwa chakula chenu. Ninachofundisha nataka muweze kuangalia jinsi upendo mkubwa wa Mungu, jinsi Mungu alivyokuwa na upendo kwa mwanadamu, upendo unaopitiliza hali ya kawaida. Endelea kusoma tena kidogo.
Na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Kwa hiyo akampatia na kila kitu, akasema hiki kitakuwa chakula chenu. Upendo wa ajabu sana. Tunaangalia toka mwanzo kabisa wa uumbaji. Soma sura ya pili mstari wa 8 na wa 9, kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9 anasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki Eden.
Hakuacha hivyo hivyo tu. Tunasikia sasa, yani tunaongelea habari ya Bwana Mungu. Mungu akapanda miche katika bustani. Hebu rudia tena nisikie vizuri.
Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden,
Akawatengenezea bustani. Hebu sema bustani. Nafikiri mnaelewa bustani. Akawatengenezea bustani. Wangapi mnajua bustani? Hebu nyosha mikono juu kama unajua bustani. Akawatengenezea bustani nzuri. Hapo endelea.
akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Baada ya kutengeneza bustani, akamchukua huyu binadamu akamweka hapo mahali kati kati ya bustani, akae hapo. Upendo huu mkubwa wa Mungu, wakae hapo bila shida wala usumbufu wa eneo. Endelea.
Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa,
Akawatengenezea kila mche mzuri. Endelea.
na mti wa uzima katikati ya bustani,
Akaweka na mti wa uzima katikati ya bustani.
na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mti wa uzima ulikaa hapa katikati, kiasi ambacho hao binadamu wasingalisumbuka kwa chochote, kwa sababu kulikuwa na mti wenye uhai, mti wenye nini? Wenye ulinzi, mti ambao una maagano, ni mti wa agano na Mungu, akaweka katikati. Kwa hiyo binadamu asingalisumbuka kwa chochote. Huu ni upendo wa ajabu sana, ni upendo unaopitiliza, upendo usiokuwa na kiwango. Huyu mtu ambaye ametengenezwa na binadamu, ameumbwa na binadamu, Mungu anashughulika naye, anakwenda zaidi ya kiwango kile ambacho binadamu wa kawaida asingeweza kumtengenezea. Leo ni ngumu sana kumpata binadamu wa namna hiyo, kwamba akatengeneza 1, 2, 3, ukampata mtu akakujengea nyumba akakuweka hapo ule tu ushibe na vitu vingine, lakini upendo wa Mungu unakwenda zaidi ya hali ya kawaida, unakwenda mbali kwa kipimo kikubwa sana. Huu ndio upendo wa Mungu. Labda wakati mwingine tutaweza kuendelea, tutaelewa vizuri sana. Yaani hata binadamu wengi mnafahamu, alipokosa binadamu, alipotenda dhambi ile ya kuleta usumbufu katika ile bustani, Mungu hakumwacha. Naomba ufungue katika kitabu cha Mwanzo, soma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa 8,
Mwanzo sura ya 3 mstari wa 8 anasema,
endelea mpaka wa 11 tuone. Letu wametenda dhambi, lakini kwa upendo mkubwa Mungu anawatafuta. Labda wengine hapa ni wazazi, nafahamu mtoto nyumbani akishafanya kosa, kinachoendelea hapo unamtafuta kwa kiboko, sivyo? Tafuta kwa kiboko, wapi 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 wapi. Akifika tu hakuna cha lile wala cha hichi, ni kiboko. Kwa nini ulifanya hiki? Na maswali mengi na kila kitu na vitu vingine. Lakini wako wazazi pia, watoto wakifanya makosa fulani wakawafukuza tu. Ama wakati mwingine katika familia shida zinatokea, nasikia mke fulani kafukuzwa, kapelekwa huku na vitu vingine. Lakini huyu Mungu wa ajabu sana. Mungu anatenda kitu zaidi ya hali ya kawaida, anawatafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Nataka niseme na nyinyi watu wa Kilimahewa, Mungu anawapenda sana, hata usipopiga makofi, lakini Mungu anawapenda sana.
Nzuri kae vizuri. Ninyi mlioko hapa, yaani kabisa hizi ndani mwako Mungu anakutafuta hivyo hivyo ulivyo, wala hakutafuti kwa utakatifu, hakutafuti kwa dhambi, hakutafuti katika jambo lolote. Mungu anakutafuta hivyo hivyo, na ukishakutana naye ndipo maswali na mipango inafanyika, kila kitu kitakwenda vizuri. Mungu ana mpango na watu wa Kilimahewa huu, akaona kabisa nikikaa kimya watu wangu kwa sababu ya hali zao, maisha yao, matendo yao, watu wao watapotea. Na kama Biblia inasema Mungu hapendi mtu yoyote afanye nini? Afanye nini? Apotee, bali apate uzima wa milele. Mungu amekuja Kilimahewa, anataka kuwapatia uzima wa milele, na wiki hii mtapokea uzima wa milele tena wa kutosha kabisa. Mtatembea kwa uzima wa milele. Uzima wa milele utakuwa juu yenu bila hofu wala wasiwasi aina yote. Huyu ndio Mungu. Sema huyu ndio Mungu.
Huyu ndio Mungu.
Sema huyu ndio Mungu.
Huyu ndio Mungu. Wapi?
Ndio sasa Mungu akasema, akaangalia kuweza kuona, akasema hapa lazima nipige kelele. Akaita Adamu, uko wapi? Na ndio maana watu wa Kilimahewa mnaweza kubaliana na mimi, si ajabu mmepata matangazo, sivyo? Mlipata matangazo ya nini? Ya vipeperushi, sivyo? Hata hapa kanisani, sivyo? Waliwatangazia, sivyo? Hiyo ndio sauti ya Mungu. Mungu anaita, mko wapi? Semeni tuko hapa.
Tuko hapa.
Sema kwa sauti, tuko hapa.
Tuko hapa.
Mungu anaita watu wa Kilimahewa, mko wapi? Kila mtu na kabila yake. Baada ya kuona kimya, mambo hayaendi, anaona shida na usumbufu, yeye mwenyewe sasa anaamua kuita, na sauti hii haitaisha. Siku hizi 10 atapita kwenye nyumba za watu huko, nyumba za watu wote watapita huko. Mungu ataita nyumba moja baada ya nyingine huko, ataanza kuita huko, na akichoka anabadilisha, haiti tena Kilimahewa, no, anaita kwa majina, anasema Magdalena, anaita John, anaita Paulo, anaita, atapita huko. Akichoka anaita kote. Napenda kupenda, lazima mtasikia tu, maana sauti ya Mungu kali. Hivi ninavyosema, kuna wengine wanakumbuka sasa, leo nimechelewa, walitangaza, nilipata kipeperushi kuna mahubiri kanisani, kesho lazima ufike hapa, kesho hapa. Na ujio wake Adamu akawa kwanza. Mungu akamwita Adamu, akasema niko hapa. Ninyi mlioko hapa leo mtaanza kama Adamu, ambao ni watu wa kwanza, mmesikia sauti na mtatoka kwenda kuwaambia watu wengine kwamba Bwana anatuita sisi watu wa Kilimahewa. Usiache mtu yote kufika hapa. Maana Mungu ana mpango. Inawezekana mnielewe ama msinielewe, lakini jambo la msingi nataka mpate kujua kwamba Mungu anawapenda watu wa Kilimahewa na Mungu ana sababu. Endelea kusoma kidogo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha.
Anasema inawezekana kuna watu wengine wamesikia habari ya mkutano wako. Watu wa Kilimahewa, kweli si kweli? Waliusikia wengi si wengi?
Wengi.
Mungu anamwambia Adamu, uko wapi? Akasema nimesikia sauti yako, nikaona si mahali sahihi, nikaona nikimbie, nikaogopa. Inawezekana kuna watu wengine waliposikia kuna watu watafika hapa kutoka Dar es Salaam, kuna watu watakuja hapa, watu wanaogopa. Sio ukienda huku wewe huku huku, basi wamebaki huku huku huku, kwa hiyo wanaogopa huku huku huku. Imetokea mara nyingi hata sehemu zingine watu wanaogopa kuja kwenye mkutano wa injili kama hii, wanaogopa, wanakuwa na hofu.
Kwa sababu gani? Niko uchi. Hebu mpongeze jirani yako, mwambie hongera wewe hujaogopa. Mshike na mkono mwambie hongera wewe hujaogopa. Mwambie hongera wewe hujaogopa. Mwambie hongera sana. Mwambie kesho lazima uje. Tusikie sauti ya Mungu wetu. Tumpigie makofi Mungu wetu anayetutafuta. Piga makofi mengi na vigelegele vingi. Vigelegele vingi sana. Mungu wetu anatutafuta. Shangilia, Mungu wetu anatutafuta. Huyu ni Mungu. Kwa ajili hawa ambao wameogopa, mkitoka hapa, nyinyi ambao mmepata nguvu ya kutoogopa, mwambie Bwana kule hakuna tatizo, ni upendo wa Mungu tu. Twendeni wala tusiogope. Nimeenda kufundisha sehemu zingine, kuna watu ambao hawajafunga ndoa wakaogopa kuja kanisani kwa sababu wamesema nini? Sijafanya nini? Sema kwa sauti, sijafunga ndoa. Kwa hiyo ameogopa kuja kwenye mahubiri kwa sababu anasema sijafunga ndoa. Mwingine kasema siwezi kwenda huko, watanikumbushia zaka ya kanisa sijalipa zaka. Mwingine na kizuio, hajaruhusiwa kunini kukomunika kwa sababu ya shida zake fulani. Kwa hiyo anasema siwezi kwenda kwa sababu nina nini? Kizuio. Kwa hiyo kila mtu anaogopa kwa sababu fulani, anaogopa kwa sababu ya shida fulani. Hatupasi kuogopa. Na uzuri wake tukiitwa kanisani tusiogope, sababu hapa ndipo tunapopata upendo wa Mungu. Hapa ndipo baraka za Mungu zinaachiliwa. Hapa ndipo utukufu wa Mungu unaachiliwa. Nataka niwaambie, Mungu hatawaacha. Mungu ana mpango wa pekee na maisha yenu. Kuna baraka anaenda kuachilia wiki hii za kutosha katika parokia ya Kilimahewa, tena ya ajabu kabisa katika parokia ya Kilimahewa. Pokea baraka hizi kwa jina la Yesu. Pokea za kutosha kwa jina la Yesu. Mungu anaenda kutenda, haitakuwa bure. Hii ni sauti ambayo Mungu anawahitaji, ni sauti ya pekee ambayo Mungu anatenda na Mungu anataka iweze kushughulikiwa vizuri. Ameondoka ile masomo. Hebu endelea kusoma kidogo.
Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Akasema, ni nani alikwambia kwamba uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale?
Kula hiyo na vitu vingine, endelea.
Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala.
Sasa hapa maneno mengi na kila kitu, vitu vingine. Soma mstari wa 21 unasema nini?
Mstari wa 21 anasema, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi.
Pamoja na mambo mengine yote wakajificha kila hali na mambo mengine, lakini bado Mungu anawafuatilia, Mungu anawapenda. Imefika hapa mahali sasa, Adamu ni Mungu anatengeneza mavazi, anasema kitu cha kwanza nimpatie mavazi.
Wa 3 mpaka wa 6 anasema, maana Bwana asema hivi,
Bwana Mungu anasema hivi. Nataka yani neno mimi napenda Mungu anasema Bwana, ama Biblia inasema Bwana asema, si binadamu tena, ni Bwana anasema. Endelea.
mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha.
Anasema mliuzwa bure. Inawezekana kabisa kwamba katika maisha yenu babu zenu waliwauza mahali fulani, waliwauza kwa mganga fulani wa kichawi, aliwauza kwa mshirikina fulani, aliwauza, aliwapeleka mahali fulani, aliwauza alipofanya tambiko la aina fulani. Mambo yataongelea huko mbele, lakini mliuzwa. Na katika kuuzwa unaishi kwa utumwa. Kuna mama ambaye mwenyewe alipata shida kidogo ya kupata watoto, kwa hiyo ilibidi aende kwa mganga wa kienyeji, na mume wake wakaenda huko wakashughulikiwa na mganga wa kienyeji, hatuwezi kujua nini kiliendelea. Wakapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, wa tatu, lakini masharti, kila mtoto akizaliwa lazima umpeleke wapi? Kwa mganga. Na mtoto kila mwaka mavuno ya kwanza ya shambani ni lazima abebe yule mtoto apeleke huko, yule mtoto wa kwanza. Na kila baada ya mwaka wale watoto wengine wote lazima waende na mama. Baba kila baada ya miaka 3 lazima aende huko.
Watoto wameuzwa kwa mganga, mama na baba walishajiuza huko, na hata wajukuu walipozaliwa tayari wakaambiwa, nyinyi mama zenu ama baba zenu walizaliwa kutoka kwa yule mganga, kwa hiyo hata nyinyi mnapaswa kwenda huko. Kwa hiyo wote wakawa wameuzwa huko. Inawezekana kabisa tumeuzwa huko. Na nini kinachoendelea baada ya kuuzwa? Hebu endelea kusoma pale.
Nanyi mtakombolewa bila fedha.
Bwana anasema haijalishi, na mimi nasema nyinyi watu wa Kilimahewa, haijalishi babu zenu waliwauza kwa waganga wa kienyeji, watu wa ushirikina na vitu vingi, lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu mtakombolewa bila fedha. Kama huko waliwapelekea fedha, nyinyi mtarudi bila fedha. Kwa neno la Mungu pekee mtarudi na mtaishi kwa wokovu bila shida ya aina yoyote, bure bure. Kwa sababu mlipoenda kwa waganga, mlipoenda huko ilibidi uende na kuku, uende na fedha, uende na mbuzi. Bwana anasema kwa upendo wangu mtakombolewa bila fedha, bila gharama yoyote. Huyu ndio Mungu anayetupenda. Endelea kusoma, anasema nini?
Maana Bwana Mungu asema hivi,
Maana Bwana Mungu asema hivi. Anasema nini? Endelea.
watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu.
Anasema watu wangu, Mungu anashughulika na watu. Walienda huko wakasumbuka huko moja mbili tatu, wakateseka katika mambo fulani, lakini Bwana anasema katika hali hii, katika mpango huu, anasema wakaonewa. Neno la Mungu linasema Ashura aliwapatia mateso mengi sana wana wa Israeli, aliwasumbua sana, ilikuwa kama pepo fulani. Lakini sasa anasema nini? Waliwaonea. Waliwaonea. Inawezekana katika maisha yako unaishi kwa kuonewa na magonjwa, unaishi kwa kuonewa na ufukara, unaishi kwa kuonewa. Shetani anakunyanyasa daima, ndoto za ajabu ajabu, unaonewa, unahisi unyonge hapa ndani, huna raha, unaonewa. Yaani wewe ni kuonewa tu, hata watu wanakuonea tu, fulani anakuonea, shetani anakuonea, magonjwa yanakuonea. Kila mwaka magonjwa lazima yarudi kwako, umasikini na ufukara lazima ukae, magomvi katika familia yamekaa. Mungu anasema nini? Endelea kusoma. Anasema nini?
Basi sasa nafanya nini hapa?
Mungu anasema sasa nafanya nini? Upendo wake ni mkubwa. Inawezekana kabisa Mungu ameona shida ambazo umekabiliana nazo ni watu wa nini Kilimahewa. Inawezekana kabisa na kanisa limeona kwamba kuna shida, hali si nzuri, kuna taabu fulani. Mungu anasema sasa nikae hapa nifanye nini? Hebu acha niende kwa watu hao wanaoteseka, wanaosumbuka katika familia zao, niende mwenyewe. Watu wangu wameonewa. Huu ni upendo wa Mungu. Na kwa jina la Yesu nataka kuambia, Mungu ameshuka, hataki muendelee kuonewa. Shetani atafungwa mwisho wake, magonjwa yatafungwa mwisho wake, mizimu itafungwa mwisho wake, mapepo yatafungwa mwisho wake, madeni yatafungwa mwisho wake. Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina kubwa.
Amina.
Sema amina tena.
Amina.
Mungu anasema ni sasa lazima ifike mwisho. Mungu ameamua kushuka mwenyewe. Ameona jinsi unavyosumbuka, ameona jinsi unavyoteseka, ameona jinsi unavyohangaika na magonjwa na matatizo na mahangaiko na shida na karaha, tabu ya chakula, tabu ya madeni, tabu ya ada za shule za watoto, yote unasumbuliwa nayo. Wangapi hapa wanahisi maisha yao wanaonewa? Hebu nyosha mkono juu kama unahisi na magonjwa, tabu, fukara, fedha, tabu na mambo mengine. Afu sema ishindwe kwa jina la Yesu. Sema kwa sauti kubwa, ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe kwa jina.
Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe kwa jina.
Sema ishindwe kwa jina la Yesu.
Shindwe kwa jina la Yesu.
Tuko hapa kanisani na Mungu anatusikia. Na Mungu lazima ashughulike. Maisha yenu yatabadilika tena kwa kiwango kikubwa, hayatakuwa kama yalivyo. Kuna watu walikuwa wanawaonea, watu hao hawataweza tena, hawatawaonea Huyu ni Mungu, sema huyu ni Mungu. Sema huyu ni Mungu. Anasema nafanya nini hapa? Acha nipate kushuka niende nikasaidia watu wangu ambao wameteseka, ambao wamesumbuka kwa jina langu. Mungu anatupenda, tena upendo wake ni wa ajabu. Hebu soma Yeremia sura ya 31. Soma Yeremia sura ya 31, alafu tuweze kufanya kitu hapa. 31 mstari wa 20, Yeremia 31:20. Soma pale tuone.
Yeremia 31:20
Yeremia 31:20, kuna neno nzuri hapa Mungu anaongea pia. Soma kama umeiona.
anasema, je, Efraimu siye mwanangu mpendwa?
Bwana anasema Efraim si mwanangu mpendwa. Kila mtu na jina lake hapa. Lakini basi tuweke kwa pamoja. Tuite tu, je, Kilimahewa si mwanangu mpendwa? Yaani Mungu anasema, je, si mwanangu mpendwa? Yaani anatengeneza upendo wa ajabu, si mwanangu mpendwa ambaye ninayempenda kwa upendo wa ajabu na wa pekee. Endelea.
Je, siye mtoto apendezaye?
Anasema, je, si mtoto apendezaye?
Maana kila nisemapo neno juu yake ningali nikimkumbuka sana. Kwa sababu hiyo moyo wangu unatabika kwa ajili yake,
Bwana anasema daima alikuwa akifikiri fikiri juu ya watu wa Kilimahewa, anawaza juu ya watu. Mungu mwenyewe, ni neno la Mungu linaongea. Mungu mwenyewe anasema kila wakati nafikiri fikiri juu ya watu wa Kilimahewa. Anasema sasa imefika mahali mpaka moyo wangu unataabika, na kwa nini siende? Kwenda kufanya nini? Kwenda kuona hawa watu. Anasema kwa sababu hiyo moyo wangu unataabika kwa ajili yake, bila shaka nitamrehemu, asema Bwana.
asema Bwana.
Hebu mshangilie Mungu, anasema atawarehemu. Piga makelele mengi sana. Mungu anaenda kuwarehemu, Mungu anaenda kuwabariki. Shangilia huyu Mungu wenu. Anasema anaenda kuwabariki na kuwaneemesha, anaenda kuwarehemu. Wangapi wanaamini hicho? Wangapi wanaamini Mungu atawarehemu, Mungu atawahurumia, Mungu atawasamehe, Mungu atawabariki? Shangilia, shangilia, huyu ndio Mungu. Piga kelele na vigelegele vingi mama. Mungu anaenda kuwabariki, Mungu anaenda kuwarehemu. Familia zenu zinaenda kurehemika, nyumba zenu zinaenda kubadilika, mipango yenu inaenda kubadilika, matamanio yenu yanaenda kubadilika. Haijalishi miaka mingapi umeishi katika usumbufu, haijalishi miaka mingapi umeishi katika mateso, Mungu anaenda kugeuza kila kitu, anapindua pindua kila kitu, anapindua pindua kila kitu, mambo yanakuwa tofauti. Pokea kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa wanafikiri mbali sana. Mungu ameshuka mwenyewe, na ndio maana ujumbe wa vile vipeperushi mzuri sana. Tunasoma katika hiyo Mathayo, kitabu cha nabii Mathayo, samani, kitabu cha mwinjili Mathayo, kitabu cha mwinjili Mathayo sura ile ya 20 na ngapi, sura za kupata kusali.
11:28. 11:28 anasema,
Kitabu cha mwinjili Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 29.
njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Huu ni upendo wa ajabu wa Mungu. Anasema njoni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo. Tatizo letu linaweza kawa moja hivi. Neno hili tumelisikia toka tumezaliwa, sasa tumelizoea, hatuoni tena neno hili lina uzito wowote. Tena ukisema tu Mathayo 20 na ngapi, 28, 29, unalijua, huoni kama kuna kitu. Lakini leo neno hili liwe jipya. Bwana anasema njoni kwangu ninyi wote wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Anasema nitawapumzisha. Wengi hapo mna mizigo katika familia zenu, mizigo katika ndoa zenu, mizigo kwa watoto wenu, mizigo katika kazi zenu na biashara zenu, mizigo katika maisha yenu ya kiroho. Bwana anasema njoni kwangu nitawapumzisha. Amekaa anasema Tena kabisa ngapi? Akasema njoo asubuhi saa 11 niko nyumbani kwake. Aliniambia nina kitu cha kukusaidia, tafadhali uje uchukue. Kaambia sawa. Saa ngapi? Akasema asubuhi. Sikulala. Saa 11 niko nyumbani kwake. Kagonga tayari, maana sija kaondoka afu nikachelewa. Watu hatutaki mwaliko, nani nilipata hicho? Mungu kwa upendo wa ajabu anasema njoni. Yaani anakaa anasema njoni. Una mzigo gani unakusumbua? Una tatizo gani linalokutesa? Kama ni magonjwa, Yesu anasema njoo. Kama ni njaa, anasema njoo. Kama ni shida ya fedha, anasema njoo. Njooni kwangu wenye mizigo. Kila mtu ana mzigo. Inawezekana una mzigo wa aina fulani unakusumbua. Yesu anasema njoo. Yaani swala tu kuondoka kumwambia Yesu, nina mzigo huo, mimi nimechoka nao. Hii basi chukua mwenyewe nenda nao. Kwa maana ukisoma katika kitabu cha Yeremia, ile sura ya 29 mstari wa 11 mpaka wa 14. Kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka 14. Anasema nini? Maana nayajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mazuri, mawazo safi ya pekee. Umepona hapo mahali?
Yeremia
29 mstari wa 11 mpaka 14. Anasema maana najua mawazo ninayokuwazia ninyi watu wa Kilimahewa. Mungu ana mawazo mazuri sana na ninyi, mawazo ya pekee sana. Soma tusikie kama iko kwenye Biblia.
Yeremia
11 na kuendelea.
29:11 na kuendelea, anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani,
Anasema mawazo ya amani. Endelea.
wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Wala si, endelea. Tumaini siku zetu. Inawezekana umekata tamaa hapa kwa mwango mpango fulani. Bwana anasema liko tumaini. Endelea.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
Mungu anasema atawasikiliza. Mungu anawawazia mambo mema, anawawazia vitu vizuri, anawawazia mambo ya pekee. Ni wewe tu kuamua sasa kwamba ninahitaji kutembea katika upendo wa Mungu, ninahitaji kutembea katika njia hii, ninahitaji kutwika, niende na mzigo wangu nimwachilie. Usiende na mzigo afu kabeba mwenyewe. Ni historia ambayo tumesikia siku nyingi. Mtu akakaribishwa, mtu anaendesha gari yake akamwona mama mmoja na mzigo mkubwa amejitwisha hapa kichwani. Huyu mtu baada ya kumwona mama na mzigo wake mkubwa amejitwisha kichwani, akasimamisha gari, akamwambia yule mama, pole sana. Akasema asante baba, naomba nikupe lifti. Akasema nashukuru sana. Mama akaingia ndani ya gari, mlango wa nyuma na mzigo wake. Alipofika pale nyuma, akakaa kwenye siti, akaweka mzigo wake tena kichwani. Gari linaendelea pupu pupu, na wakati barabara si kama lami namna hiyo barabara. Wakaenda mahali wamefika kituoni, yule mtu anamwangalia yule mama, anashangaa na mzigo wake wa kutosha, jasho linamtoka kwenye gari kutoka tena jasho lile mzigo mama lilivyokuwa linamtesa na matumbo na kila kitu, amefika hoi kabisa, amechoka. Yesu anasema ukienda kwake mzigo utue kwake, wala si ukae nao tena kichwani. Mwambie Bwana na mzigo. Wale wote wanahisi wana mizigo yao, kabla ya ibada hii ambayo itaendelea dakika si nyingi, hebu tusimame. Tusimame wale wanahisi mimi na mzigo, nataka kutua kwa Yesu.
Limenivutia niwe wako milele, pendo lako Yesu limenivutia niwe wako.
Haya, hebu tuanze kwa ukakamavu, tuanze kwa ukakamavu mkubwa. Piga makofi ukijua kweli Mungu ana. Wangapi wanahisi hapa kwamba Mungu anawapenda? Yaani Mungu anakupenda hivyo hivyo. Kuna watu wengine wamekufa tayari, kuna watu wengine wamekufa vijana, kuna watu wengine hawajapata kuolewa wala kuzaa.
Yako sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa zawadi ya Mungu Baba, kwa zawadi ya Mungu Baba, kwa zawadi ya Mungu Baba aliyeachilia upendo katika maisha yangu. Nimeumbwa kwa sura na mfano wake. Sema kwa sauti pia kama ninavyosema, kwa sura na mfano wake. Nimekuwa tofauti. Sema kwa sauti, nimekuwa tofauti na kiumbe chochote, na kiumbe chochote. Huu ni upendo wako. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu. Na kwa sababu hiyo mimi ni kiumbe wako, nimeumbwa kwa sura.
Angalia mtu. Nataka tuitie moto wa Mungu ushuke hapa. Mungu ameona mateso yenu. Kuna watu wamefungwa hapa hawakuolewa waolewe. Hivi ni vifungo. Alafu unatembelewa na yule na pepo usiku. Amekufunga usiolewe, tena unazaa tu hivyo hivyo. Leo unafunguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kwa ajili ya upendo wako. Sema kwa sauti, kwa ajili ya upendo wako. Chochote kilichonifunga, kinachonitesa, kinachonitaabisha katika maisha yangu, kama niliuzwa na babu zangu, nikarithi laana, magonjwa, tabu, usumbufu, ufukara, leo, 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 nasema toka, toka, toka. Nasema kwa sauti, sema toka, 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 toka. Iache toke, iache toke. Asante Mungu. Mungu anaachilia nguvu zake. Bwana Yesu, pitisha moto wako, pitisha moto wako wa uponyaji, pitisha moto wako wa uponyaji, pitisha moto wako wa uponyaji. Kisibakie chochote hapa mahali, kisibakie chochote, kisibakie chochote. Pepo la tutumu, toka sasa. Makata, Subiani, toka. Maimuna, toka, toka. Pepo la magonjwa, pepo la magonjwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya kifua, kifua, tumbo, toka. Achia huyu mama, achia huyu baba, toka, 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 achia, achia kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako. Una jambo, sema una jambo katika siku hizi 10 mahali hapa. Ee Yesu mwema, ee Yesu mwema, ee Yesu mwema, kwa upendo mkuu naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie, naomba unisaidie. Nahitaji uponyaji, nahitaji uzima, nahitaji afya njema, nahitaji ukombozi, nahitaji ukombozi, nahitaji ukombozi. Asante Bwana Yesu, karibu ndani mwangu, unitawale, uniongoze na nitembee katika maisha yako, na nitembee katika nuru kamili. Asante Bwana Yesu. Tumpigie makofi Yesu wetu anatupenda. Piga makofi na vigelegele vingi kwa Yesu wetu anatupenda. Asante Bwana Yesu, nakushukuru.
Mwongeze Bwana Yesu makofi sana.